Yes, karibu sana. Hii ni Ayo TV na bado tupo kijiji cha Bwisa, sehemu ambayo ilileta simanzi siku 9 zilizopita kama sio 8 hivi na kupoteza maisha ya watu zaidi ya 200. Lakini kama tunavyofahamu, by the way, kuna timu pia ambayo ilikuwepo hapa kwa ajili ya uokoaji na uzamiaji majini. Ukikutana na mtu ambaye anafanya kazi hii, at least akueleze kuna vitu gani ambavyo inatakiwa uzingatie pale ambapo unafanya kazi ya uokoaji hususan kwenye maji. Brother, vipi mambo?
Bwana poa ndugu yangu.
Bana, salama kabisa.
Salama kabisa.
Poleni na majukumu.
Bwana tunashukuru Mungu mpaka kwa hatua hii tuliofikia. Kwa kweli Mungu ametusaidia.
Sawa. Brother, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Juma Johannes Bagenzi. Ni diver kutoka katika timu ya Jeshi la Wananchi pale Navy.
Na tangu uingie rasmi kwenye hii kazi, umewahi kushiriki ama kuokoa matatizo mangapi kwenye meli?
Hii ni kazi yangu kama ya tatu hivi kwa ukubwa. Kuna ndege ya jeshi ambayo ilipata kutokea ilianguka bahari ya Hindi ukanda wa Dar es Salaam pale, na ile kazi tulipewa sisi. Na mimi ni mmoja wapo ambapo nilishiriki katika kuisaka ile ndege na hatimaye ilionekana na ikatolewa.
Kuna vitu gani ambavyo inatakiwa uvizingatie unapokuwa ndani ya maji kama mwokoaji?
Vitu ambavyo unatakiwa uvizingatie kama mwokoaji ukiwa ndani ya maji, cha kwanza ni usalama, usalama wako wewe binafsi. Ukishajihakikishia kwamba wewe uko salama, je, ile kazi unayoenda kuifanya unaifanya katika mazingira gani? Na ndio maana unapo dive, unapozamia, anatakiwa muwe in pair. Ina maana wawili wawili. Ina maana utakapofika chini utawasiliana na mwenzio kwamba hii kazi tunaifanyaje. Kama ni miili, kazi tuliyoenda kuifanya juzi ilikuwa ni kwenda tu kuchukua ile meli ilivyoberuka hivi, manake ukiwa chini kama vile uko juu hivi, kwamba kila sehemu unaweza kupenetrate ukaingia ukaona. Kwa hiyo kazi iliyokuwa inafanyika manake ni kwamba unaenda unaangalia kazi, ni huyu ni mtu marehemu ameshafariki, nimbebe vipi ili nitoke naye juu. Kwa hiyo unamkamata mkono, lakini unakuwa umevaa gloves. Unamkamata mkono kulingana na uwezo wako, unaweza ukabeba wawili watatu ukatoka nao juu, na pale juu unapata msaada, wanachukuliwa kwenye boti.
Katika wale majeruhi 41, yule mmoja ambaye kuna mmoja fundi mkuu mlimuokoa kutoka chini ya, alikuwa kwenye chumba cha engine. Ilikuwaje? Ilikuwaje yani mpaka process mkawa mmempata?
Kwa process ni kwamba kwa bahati nzuri kile chumba yeye alijifungia ni chumba maalum ambacho ni engine room. Kile chumba hakikujaa maji mpaka juu. Ina maana yeye hakuzama kabisa ndani ya maji. Ina maana kwa kule chini yeye alikuwa kuanzia kiunoni kwenda chini kuna maji, kuanzia kiunoni kuja juu manake ni sehemu ambayo haina maji. Sawa. Na ndio maana aliweza kusurvive kwa muda wa siku 3 zile. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni tulipokwenda kile chumba manake kilikuwa kimeberuka chini juu juu chini. Lakini ukienda kwa kupitia zile ngazi ukiwa na mtungi manake haupiti. Kwa hiyo ni ujasiri wa mmoja wetu ambapo tulimpitishia mouthpiece akaenda mpaka kule. Na alipofika kule manake akazungumza naye kabisa, kwa sababu kule maji hayakujaa mpaka juu. Akamuuliza, bwana mko wangapi? Akasema bwana niko peke yangu. Uko salama? Niko salama. Usijali, tumekuja kukusaidia, utatoka. Umeona? Wakati huo sisi tumesubiri pale kwenye mlango wa kuingilia kwenye zile ngazi. Kwa hiyo jamaa alivyokuja akatuelezea situation. Baada ya kutuelezea basi tukampitishia kwanza chai. Akapata kwanza chai. Baada ya kupata chai tukaamini kabisa moja kwa moja atakuwa na nguvu. Baadaye zoezi lililofuata ni kwenda tu kumchukua, akapita naye pale pembeni ya zile ngazi, tukampitishia mouthpiece, japokuwa ni alikuwa hajawahi kutumia, lakini tukamgandamizia ili at least imsaidie, na hatimaye tukaweza kumtoa mpaka juu akiwa hai kabisa.
Tuliona alikuwa alipaka oili. Oili kitaalamu ikoje?
Ile oili hakupaka, isipokuwa ile oili ilimwagika. Ile oili ilimwagika baada ya meli kubiruka, maana ule mfuniko wa oili wa mle ndani ukafunguka. Ndio yeye ikamwagikia ile oili, ila hakujipaka.
Okay. Na kitaalamu inasaidia ukipaka oili ukiwa majini?
Ya, kitaalamu inasaidia at least, lakini sio sana. Inasaidia. Inasaidia Baridi cha kwanza, baridi unakuwa haupati, lakini vile vile ile hali ya mule na oil kidogo inasaidia hivyo yani. Na ndio maana hata siku ile nilivyokuwa tumekwenda kufanya zoezi, una uwezo wa kumshika mtu ni maiti, lakini unakamata, ni rahisi, unakamata kulingana na uwezo wako, unakamata wa kwanza, unamkamata wa pili, unawashika, unakuja nao juu. Ukishafika juu kuna boti ambayo inawasubiri, wanapakia.
Ilisemekana kwamba yule jamaa mlifanya kitu kimoja, akawa anaweka mguu, I mean mmoja anaenda kama anamshika mguu hivi anatoa na nini, ilikuwaje hiyo?
Baada ya kwa muda mrefu kutafuta kwamba amekaa sehemu gani, yule mtu ndo alishusha mguu pale kwenye ngazi ambapo sisi tulishindwa kupita, na ndipo tukauona mguu wake. Kwa sababu pale kuna kiza kidogo, kiza kinene maana yake. Kwa hiyo inabidi tulienda na tochi kidogo, japo kumulika mulika, ndio tukauona ule mguu anaingiza na kutoa, tukajua kwamba yuko sehemu gani.
Kule chini kule, nataka at least mtazamaji wa Ayo TV na msikilizaji wa Amplifier Clouds FM aone, yani kule chini kitu gani kigumu kule?
Kule chini kitu kigumu ni baadhi ya maeneo ambayo hayafikiki ukiwa na kile kifaa, ukiwa na mtungi. Ule mtungi wa gesi ambao ya oxygen ambao unaotumia, ukiwa kule chini kuna baadhi ya maeneo hauingii nao. Let's say kwa mfano tulipoenda kumtoa yule mtu ambaye alikuwa hai, tulikwenda kwa hiyo lile eneo ukiwa na kifaa huwezi kupita, lakini baadaye tukaplani mbinu ambapo mmoja wetu alivua, tukampitishia ile mouthpiece, akawa anaivuta yeye akiwa kwa ndani.